Mambo ni mengi huko nje mtaani tunamaanisha. Sasa kijana amekwisha tambua wito wake na umeelezea hapo njia za kufuata, lakini kuna anazongwa zongwa na mambo mengi mtaani. Anawezaje kuuchuchumilia wito wake mpaka kafikia hapo ambapo anatamani kufika?
Kimsingi ni kubaki mwaminifu katika wito wake.
Mm.
Maanake unapenda kuwa padre, basi mapadri wanapatikana wapi?
Mm.
Wanaishi vipi? Nitawaonaje? Basi anza kufuata zile hatua zao.
Mm.
Kama mimi niko kidato cha 4 au cha 5 cha 6, nimetambua na nimeshajizatiti nataka kuwa padre, basi anza tukute walau mazingira ya kanisani.
Mm.
Tutatoa walau ni mtumishi basi, tukutuku jumuiani unasali vizuri.
Mm.
Wala unakuwa kama padre anapita nyendo gani, basi na mimi ni kweli kama nataka kuwa padre, basi nionje kabisa padre anakuwa muda gani anakuwa katika sala, padre muda gani pengine anaingia katika program fulani.
Mm.
Na wewe basi uwe walau karibu karibu.
Mm.
Na unavyokaribia mahali wewe pia unajipima. Kweli hichi padre anachokifanya na mimi nitaweza? Padre pengine anasoma Biblia na kutafakari. Je, na mimi kule jumuiya ndogo ndogo naweza mimi nikasoma Biblia pia nikatoa tafakari fupi?
Mm.
Sala nazifahamu vizuri, naweza nikasema mbele za watu nikaongea chochote.
Mm.
Napendezwa na maisha ya upadre na kadhalika. Kwa kumbe haya yote inapaswa kijana huyu awe anayafanya na awe huru na awe ana amani nayo.
Mm. Mm.
Kuna kitu unakifanya na unapata msukumo kutoka nje, sio kutoka ndani mwenyewe, utakuwa ni mtumwa tu.
Mm.
Kwa kumbe anapaswa kijana aangalie huyu padri kama ni paroko wake amependezwa na paroko wake au na padri fulani, hebu afuatilie padri huyu anaishije maisha yake.
Mm.
Atasali misa asubuhi saa 12:30. Nitaweza kuamka saa 12:30 kila siku?
Mm.
Nitaweza? Nikitoka hapo pengine sitakwenda huku na huku, nitaweza?
Mm.
Je, nina uwezo kuachia chakula nikienda nikimbia kwenda kumhudumia mgonjwa na kadhalika.
Mgonjwa. Mm.
Kwa kumbe ule utayari na kadhalika.
Mm.
Kwa kumbe anapaswa kufuata hivyo, yani mazingira. Ndio maana kumbe tunakaa nao ule mwaka mzima, ule mwaka wa malezi. Waone mapadri tunaishije. Kwa namna pekee tunafanya kazi za nje, tunasoma, tunaelisha akili, tunaelisha na mwili.
Mm. Mm.
Tunaelisha akili katika masomo mbalimbali, tuna masomo mbalimbali tunasoma. Lakini pia tuna kazi za nje.
Mm.
Naweza nikahudumia nguruwe, nikafuga kuku, nikalima bustani, nikajituma mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Haya yote je, ninaweza kuyafanya bila kushurutishwa, bila kuongozwa? Kwa kumbe haya yote basi anapaswa kijana ayafahamu na ayafuate yule ambaye anapaswa au anapenda kuwa padre.
Mm. Ya kuepuka ni yapi?
Ndio.
Ili asipotee sasa, aendelee kubaki umwaminifu katika kuchuchumilia huo wito.
Kuepuka.
Yaani sasa kwamba hivi kijana atakuwa ajiepushe navyo. Haijalishi anakwenda kutaka kwenda padri, anataka kwenda kuwa mtawa, lazima ajiepushe navyo.
Kwa kweli ya kuepuka ni mengi, hasa zama hizi ambazo mambo ni mengi sana.
Mm. Mm.
Hasa lakini moja kati hayo pia ni swala zima la kujiunga na makundi. Upo katika makundi fulani unakuwa akili sio za kwako.
Mm.
Sababu ni akili za kundi.
Akili zinakuwa za kundi.
Unakuwa uamue kutoka ndani, unafuata mwenzangu anafanya nini, yule na yule anafanya nini, basi anafuata. Lakini pia basi kwa ujumla kuto kujihusisha na vitu vya yale mambo ambayo kijana hata tamaduni za kawaida kabisa kijana hapaswi kufanya.
Mm.
Asijikute pengine ajihusisha na ulevi, lakini si uvutaji wa bangi na kadhalika, kujikuta yeye ni mtu wa katika makumbi za starehe na kadhalika, viwanja.
Mm. Mm. Viwanja wanasema. Mm.
Kwa kweli huko kote moja kwa moja kijana haya yote atamfanya katika swala zima la maadili atakuwa chini sana, atakuwa chini sana. Kumbe hao akiepuka akabakia kusimama imara, akabakia kumwangalia kama anataka kuwa padre, amwangalie padre anaishije, atajikuta haya yote hahitajiki katika wito wa padri katika maisha yake.
Mm.
Basi kama anapenda kuingia katika sehemu nyingine, lakini hata katika wito mwingine pia hayo si ya msingi sana.
Mm.
Kwa kumbe mambo ambayo kijana anapaswa kuyaepuka ni hayo. Makundi makundi, kujiepusha kuingia katika zile tunasemaje? Basi katika hizo tusema addictions mbalimbali za ulevi, pengine na uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, makundi hayo.
Mm. Mm.
Kwa ujumla ni hayo ndugu mtangazaji.
Mm. Na hizo pia zina mata tuseme kwenye mito yote. Hata kwa anayetaka kuwa mwanandoa lazima kuna hivyo aviepuke hivyo vitu.
Kweli yani hata kabisa kabisa. Yani lazima viepuke kabisa. Yani ni vitu ambavyo kijana wa kileo anapaswa anaangalia kwa mbali sana.
Mm.
Angalia tunajua basi walau vipo, lakini kujiingiza moja kwa moja kule unajikuta kweli kimaadili unajikuta unamomonyoka.